Sasa nataka kuzungumza haya mambo na nitayazungumza kwa nguvu zangu zote, kwa sababu haya mambo yamekuwa hatari kushinda ugonjwa wa ukimwi. Haya mambo yamekuwa hatari kuliko ugonjwa
wa ukimwi. Vile yanavyosambaa, vile yanavyosambaa. Unajua kuna mambo sisi Waislamu zamani tulikuwa hatufanyi. Tulikuwa hatusomeshi watoto wetu shule za kizungu, tulikuwa hatusumbuki kwenda sijui kutafuta ajira, tulikuwa hatuingii sijui kwenye hivi vipindi vya kuigiza hivi sijui ni nini. Tulikuwa hatuna hayo mambo kwa sababu tulikuwa tunaishi katika zile zama ambazo mtoto wa kike anakuwa, anatoka kwa babake, anaenda kwa baba wa watoto wake. Yes. Lakini sasa hivi watoto wamefunguliwa danguro la usherati. Mimi mtoto wangu asome, unahangaika, umeenda sijui ni huko wanaita majuu, sijui ni machini, sijui ni umeenda mzazi, umeenda unahangaika, unatafuta school fees. Mtoto wako huku ashaharibiwa kitambo, hata future ya maisha hana. Future ya maisha hana. Future alionayo ni mwanamume baada ya mwanamume, yani mtoto mdogo lakini asha divorce. Asha divorce, yuko busy mitandaoni kuimba nikitoka kwa ex naenda kwa next, naenda kwa text. Mtoto mdogo huyo hajatolewa ndani ya nyumba yao na wazazi wao kukabidhiwa kwa mzazi wa watoto wake. Tayari ashameza tupi, tayari anatumia family planning, tayari ashatoa mimba. Tunatarajia nini? Sisi kama wazazi tunatarajia nini? Tunatarajia kuwaona wameshaenda kutolewa figo huko, wanakuja hapa figo ya milioni 3. Mimi mzazi naenda kuitoa wapi? Anakufa, anawekwa kwenye jeneza, ninalia machozi ya mamba. Ninaanza kulia machozi ya mamba. Hawa watu yani wametupush mpaka imefika wazazi hatuna tena uelewano na watoto wetu, kwa sababu watoto wetu sasa hivi hawapangwingwi. Sasa hivi sijui huko Mombasa kama haya mambo yamefika huku sehemu za pwani, lakini kule sehemu za bara sasa hivi kuanzia Ukambani kwenda huko mbele, sasa hivi kila weekend, yani mtoto anaenda shule Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa usiku kuna hizo pati wanaziita za majenzi, watoto kuanzia miaka 14, miaka 15 mpaka 17. Hao ni wale ambao yes. Hata sijui niseme nini, hata sijui niseme nini kuhusu hii dunia. He? Yani sasa hivi watoto wanaenda kucheza hizo pati wakifanya tendo la ngono. Kuna tofauti gani kati ya mtoto wako kubalehe kuoa ama kuolewa na mtoto wako kubalehe kuanza kwenda kucheza mambo ya ngono akiwa 14 years? Na Mtume alisema kutakuja zama watu watakuwa hawazeeki. Muniambie sasa hivi ni watoto wangapi wanaambukizwa HIV? Halafu wao baada ya kutuletea HIV, nani hao watu wa makanisa, si watu wengine jamani. Baada ya kutuletea HIV wakatuletea na madawa, na sasa hivi wamekatiza madawa. Wewe kama mzazi unasikia mtoto wako ameenda hiyo sex party, unatarajia nini? Bado utaendelea kung'ang'ana kutafuta school fees ukisomesha mtoto? Bado wazazi mtaendelea kung'ang'ana mkitafuta school fees mkisomesha watoto. Na walivyo wajanja, wakisikia haya mambo tunayaongelelea kwenye mitandao, wanajifanya wanaanza kuyafatilia, wanajifanya wanaanza kuyarekebisha. Porojo za peni mbili. Kama nilivyowaambia, sasa hivi haya mambo yameenea, hayako tu. Nilikuwa naongea nikipiga stop kwa sababu nilikuwa nayaona ni huko sehemu za bara. Hata wakati Gachagua alikuja akasimama akasema yeye yuko na vijana Kenya nzima na ataamrisha vijana waandamane, na kweli vijana wakaandamana. Ndio mpaka nikaona vijana wa kwetu kina Beka Ruga. Unajua nitamwongelelea Beka Ruga kwa sababu mimi nimetoka maeneo ya Digo, na nikienda nikikaa chini na familia ya Beka Ruga tukianza kuleta historia za ukoo, nitakuja kupata huyu kama si mtoto wangu ni ndugu yangu, ama kuna vile tunahusiana. Hii ndio kitu inaniuma.
Hii ndio kitu inaniuma mimi, kwa sababu likitoka kwa Beka Ruga limefika kwa mtoto wangu niliyemzaa mimi. Limetoka wapi? Nairobi kwa Gachagua mpaka Pwani. Mnatutafuta nini? Munatuuliza nini? Munatuuliza nini? Munatuuliza nini? Wakati sisi kama wapwani, wajua nilikuwa nimesimama kutetea vijana wa pwani kwa sababu vijana wa pwani ndio ambao hawana chochote. Sisi kama wazazi wao hatuna chochote. Hatuna magari, hatuna maapartment, hatuna maploti, hatuna mashamba makubwa ya kahawa. Munatuuliza nini? Sisi na watoto wetu munatuuliza nini? Haya. Sasa nataka kuzungumza kwamba haya mambo yanaenea. Yaani usikae tu hapo na viswala swala vyako na maninja ninja yako na majalbabu yako ukisema wewe ni Muislamu. Uislamu umeshavunjwa kitambo sana. Kuna video hapo nitaitafuta ya mama wa Kiislamu aliyepatikana katika TV ya online akiua mumewe kwa sababu ya mali. Mama wa Kiislamu kwa jina kabisa anaitwa Fatma, na jina la Fatma tunalijua kabisa ubora wake na lilitoka wapi. Kufika Nairobi ameua mumewe. Visa vya kuua wanawake, kuua wanaume wao ni vingi sana huko sehemu za bara. Nilikuwa sitaki kuvizungumzia, lakini haya mambo yanasambaa. Haya mambo yanasambaa na yamefika kwetu na kwenye vizazi vyetu. Sasa hivi kwa sababu wametengeneza hizi haki za wanawake, haki za wamama, haki za mtoto wa kike, ili wanawake wawe na nguvu, wawavunje vunje wanaume mioyo. Mwanamume akishavunjwa moyo anaingia katika mihadarati. Hawa wanaume wenyewe ni wachache. Wameletewa bangi, wameletewa pombe, wameletewa klabu za mipira, wameletewa migoka. Waume nao wanatoka majumbani wanaenda kwenye, tunaelekea wapi? Mmetupangia nini katika hili taifa letu? Mtuambie ndio tujue na mapema. Mtuambie. Na hizi zote si kwa sababu kila wakikaa wanasema ni serikali. Kila wakikaa wanasema ni serikali. Sasa serikali iko na magenge ya kigaidi. Serikali nyingine ama hii hii ambayo iko na jeshi, iko na polisi, kwa sababu wewe, halafu serikali hii hii kila ikikaa inazungumzia kuhusu mwananchi. Tuwatengezee barabara, tuboreshe elimu, tuweke usalama, tufanye hiki. Sasa kama kweli hii serikali inashirikiana na magenge ya kigaidi, mnajua tayari kwamba masharti ya kigaidi ni kwamba utakapopingana na magaidi na wewe ndio kiongozi wao, wale magaidi wanakuua. Na kwa nini sasa tunaona serikali inapiga vita ugaidi, inapiga vita madawa ya kulevya, inapiga vita, bado tu mnataka kuweka watu akili zao zikisema kuwa serikali inashirikiana na magaidi, ama kuna magaidi wanaopigana na serikali kutumia kifua cha mwananchi? Kwa sababu kama mtu mmoja atasimama aseme watu watoke barabarani waende wakaandamane, huna familia zako wewe, kwa nini usitoe familia zako ziende zikaandamane? Haya, mahospitali yana create kutoa figo za watoto wetu wakienda wakiuza mataifa ya nje. Kule mataifa ya nje wale watu wa kule kwao hawana figo. Ama ni sisi ndo hatuna akili, tunaua watu wetu kule, watu wengine wakiboresha watu wao, wakiishi vizuri. Kama mimi I don't regret kutoka katika nchi yangu kwenda nchi nyingine kufanya kazi ya nyumba kulea watoto wa watu kwa sababu watoto wangu wapate chakula. Sasa tena wale wale watoto wako wanauliwa kwa sababu watoto wa watu wengine. Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Sisi tulitoka wapi? Ndio unakuta wametengeneza hivi vyama, wanalala, wanaamka, wanafanya wanachotaka. Mgonjwa umeenda hospitali kutafuta matibabu na pesa yako, hujasema serikali ikulipie. Boom, daktari anaamka amegoma. Wanafanya wanavyotaka. Umepeleka mtoto wako shule, umelipa karo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ikifika mwezi wa 9, boom, madaktari wanagoma, walimu wanagoma, wanafanya wanavyotaka. Kumbe end of the day wanataka kuficha yale mambo ya kuuza figo, wanataka kuficha yale mambo ya kuchukua madrugs wakiweka kwenye matumbo ya watoto wetu, wanachukua. Guys, tuamkieni. Hii habari ya kukaa TikTok na kupigania waume, waume wenyewe wako wapi? Ya kubishana na serikali, serikali yenyewe iko wapi? Ya kubishana na jirani yako, huyo jirani yako mwenyewe yuko wapi? Aliuzwa figo kitambo.
Huyo jirani yako mwenyewe yuko wapi? Mutaamka ama mtaendelea katika usingizi mzito wa ujinga? Ndio swali tu mimi nauliza.